Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amelitaka Baraza la Manispaa mjini kuongeza juhudi za usimamizi wa masoko ili kutoa huduma bora kwa wafanyabiashara na wanunuzi na kuongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato. Ameyaeleza hayo wakati wa uzinduzi wa Soko Kuu Darajani baada ya kufanyiwa matengenezo ya muda wa miezi 3. Amesema ni ahadi za serikali kuhakikisha wafanyabiashara kujengewa uwezo wa kiuchumi ili kuweza kujiajiri na kupambana na umaskini.
Wazo hili lilianzia serikalini kama ilivyoelezwa, lakini bila usimamizi mzuri na mashirikiano mazuri ya waheshimiwa madiwani na watendaji wa manispaa ya mjini, kazi hii ingekuwa ngumu kukamilika. Mashirikiano mlioyatoa, mawazo yenu, fikra zenu na uzalendo wenu mlioutanguliza, leo tumefikia lile tulilolikusudia. Tulitoa miezi miwili ya ukarabati wa soko hili, imetimia miezi miwili hiyo. Niwaombe sana na wananchi wote tuliokuwa hapa, imani mlioionyesha kwa serikali wakati ikiwahitaji mtoke katika soko hili ili kupisha ukarabati, tungeomba imani hiyo iendelee katika mambo mengine. Kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maono yake, mipango yake na fikra zake, kwa namna bora anavyoendelea kuwajali kwa kuwajengea wananchi kila wanachokihitaji katika sekta mbalimbali. Na katika eneo hili la kuwajengea wafanyabiashara au kwa lugha iliyozoeleka wajasiriamali maeneo ya kufanyia biashara zao, napenda niwaarifu tu kwamba soko la Darajani limekamilika. Si muda mrefu Darajani Suk, kwa maana Darajani Bazari, tutakwenda kuizindua. Soko la Mwanakwerekwe linaendelea na ujenzi. Wako wanaofikiria yale mabati yamezungushwa, hakuna kinachoendelea. Siku tukizindua ndio watajua. Soko la Kwanyanya ujenzi unaendelea. Soko la Jumbi ujenzi unaendelea, na hivi karibuni tutaanza ujenzi wa soko la Mombasa. Wafanyabiashara tunawaondoa katika maeneo ambayo mnatumia ili tupate nafasi ya kuwatengenezea maeneo bora zaidi. Hiyo ndo azma ya serikali, hiyo ndo azma ya Mheshimiwa Rais wetu. Waliokuwa wakifanya shughuli ndani ya soko hili kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hao ndio wakawe kipaumbele ya kurudi katika soko hili. Kama walikuwa wakiuza nyama, wakiuza samaki, walikuwa na milango yao, hao ndio warudi, wao ndio kipaumbele cha kurudi hapa.
Mheshimiwa Masoud amewataka watendaji kuachana na vitendo vya udanganyifu vinavyopingana na utaratibu uliowekwa ili kuweza kutoa huduma bora, kudumisha usafi, ulipaji wa ada na tozo, kulitunza na kuithamini miundombinu.
Wasitokee wengine wakasema tumefanya ukarabati ilikuwa 1000 sasa iwe 1500. Hapana. Nayasema haya tufahamiane kwamba hakuna baada ya ukarabati huu kusema tumeongeza tozo ya mlango ama tozo ya vizimba baada ya ukarabati. Nasema hilo lisitokee. Serikali ikiamua itaamua kwa mwongozo maalum kwa mujibu wa utaratibu na sheria zilizowekwa. Lakini si miongoni mwetu mmojawapo tu akasema ilikuwa 500 sasa 1000. Tuwe na huruma. Wenzetu hawa wananchi walioko hapa wanaofanya humu hawana pa kukimbilia, hawawezi kwenda Rwanda hapa, hapa ndio kwao.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, amesema lengo kuu la matengenezo hayo kwa ajili ya kuwawekea mazingira mazuri wafanyabiashara, wananchi na wageni kwa ujumla, pamoja na kuweka haiba nzuri ya mji.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alifanya ziara kwenye wilaya ya Kati. Wakati Mheshimiwa Rais anazunguka wilaya ya Kati, alipita kwenye soko la wananchi pale Dunga. Baada ya kupita, Mheshimiwa akaonyeshwa soko ambalo wamejenga watu wa baraza la mji Kati, akafurahishwa na ujenzi wa soko. Baada ya kufurahishwa, Mheshimiwa akaagiza kupitia wewe Mheshimiwa Waziri wetu kwamba kuanzia sasa anataka mabaraza ya miji haya Halmashauri na manispaa yajiendeshe kupitia tozo za ndani. Baraza la Manispaa mjini linawasihi wafanyabiashara wote wa soko hili na wananchi kwa ujumla kuweka mazingira safi ya soko hili liendelee kwa kuwa na mazingira na haiba nzuri.
Naye Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharib Idrisa Kitwana Mustafa amesema fahari kubwa ya soko ni usafi, hivyo litunzwe na liweze kubaki katika haiba yake.
Soko leo zuri, wafanyabiashara wetu watarudi humo ndani. Mkurugenzi wa manispaa na madiwani wetu, viongozi wetu hawa wanatamani kuliona soko hili labaki kuwa safi. Fahari kubwa ya soko hili liendelee tu daima kwenda sanjari na tutakapofungua mabati haya ambayo Mheshimiwa Rais na nyinyi wasaidizi wake siku mtakayoona inapendeza kuja kuyafungua mabati.
Matengenezo hayo yamejumuisha uwezekaji wa paa jipya, uwekaji wa tarazo, kurekebisha kuta, upakaji wa rangi, mfumo wa maji machafu na miundombinu ya maji safi.